Oh, haleluya tena. Namshukuru Mungu tena kwa ajili ya wakati huu. Nilikuahidi kwamba nakuja na part 2 kwa sababu katika video ya kwanza niliongea vitu kadha kadha, lakini kati ya hivyo vingi sikuviongea. Kwa nini usioe au kwa nini usiolewe kabla hujajua haya? Kwamba unavyoenda kuolewa au unavyoenda kuoa, wewe unajua naenda kuolewa kwa sababu fulani, au unakwenda kuoa nikiwa nimekijua kitu hichi. Nimesema katika video iliyopita kwamba mimi sina fikra au sina plani au sina mpango au sina wazo la kwamba siku moja nitakuja kuoa, kwamba hilo wazo basi liko kwenye listi fulani ya vitu ambavyo navitazamia kuja kuvifanya. Na nilisema kwamba mimi naishi leo. Mimi naishi leo, yani sina malengo ya kesho. Sina malengo ya kesho. Mimi naishi leo, kwamba nina malengo fulani kwamba kuna kitu nitakuja nikifanye, kuna kitu fulani nitakuja ninunue. Hapana, hapana, hapana. Mimi naishi leo, yatafanyika leo, naishi hivyo. Sasa nikasema mtazamo wangu huu sidhani kama kuna mwanamke anaweza akawa nao, hivyo siwezi kuoa. Kaisikiliza clip ya kwanza, lakini nilisema kwamba tulishia kwamba Mungu alimuumba mtu akiwa yuko kamili, akaona sio vema awe peke yake, akamfanyia msaidizi ambaye anafanana naye, yani kwamba atamfaa katika vitu vingi, kwamba atamsaidia katika zile shughuli. Na nikasema kwamba msaidizi husaidia katika shughuli ambazo anayemsaidia, yani anazijua shughuli za anayemsaidia. Mwanamke amsaidie mwanamke kwenye kazi ambazo hazifahamu. Kwa hiyo shughuli zote za mwanaume anazozifanya mwanamke amsaidie kwa sababu anazijua. Sasa wanawake wengi sasa hivi wao wanajua kwamba wao kazi yao ni kupika, kula, kufua nguo na kudeki nyumba, lakini mwanaume ndio mtafutaji. Lakini kiujumla mwanamke ulitakiwa ujue kazi za utafutaji za mume wako ili umsaidie. Kazi zako sio mwisho kupika, sio mwisho kufua, sio mwisho kuogesha watoto na kuzaa na kuosha vyombo. Hapana. Shughuli hizo mwanaume anatakiwa kuzifanya. Yaani shughuli hizo basi sio za mwanaume, wewe ndio unamsaidia. Mume unafua, mke atasuza. Utaosha vyombo, mke atasuza. Utaogesha mtoto, mume atapika. Mume atapika, wewe utaogesha vyombo. Mume ataogesha mtoto, wewe mke utaenda kupika. Wakati mume anadeki, wewe uko unafua. Mnasaidiana hivyo. Lakini sasa mitazamo na fikra za watu ni kwamba kazi ya mwanamke ni kufua, kupika, kuzaa watoto, kuosha vyombo, kumkaribisha mume chakula, kumbandikia maji ya kuoga. Ni wajibu unatakiwa kufanya, lakini inatakiwa ujue kwamba hizo ni shughuli za mume wako, wewe unamsaidia. Sasa fikra na mtazamo wangu uko hivyo kwamba hakuna mwanamke ambaye atakuwa tayari kwamba kazi ninayofanya mimi leo naenda kujenga mahali, leo tunaenda kufanya kazi fulani, na yeye atakopo katika kazi ambazo zinafanana na hizo za uzalishaji. Huyo ndo mwanamke anatakiwa kuwa hivyo. Na mwanadamu anatakiwa uishi kwa picha hiyo, kwamba hakuna kazi ambazo mwanamke yeye ndio kazi yake, nimemuoa kwa ajili ya shughuli hizo tu. Hapana. Sasa mimi sina wazo au sina fikra ya kuja kuoa, au sina wazo ambalo linagonga kichwa kwamba siku moja nitakuja kuoa, kwa sababu mtazamo wangu ni tofauti. Siamini kama kuna mwanamke anaweza kuja kuwa na mtazamo kama wangu, kuishi maisha ambayo ana fikra, yani kwamba unaridhika na hali. Umekula nyanya chungu unaridhika. Mimi yani nina mwezi sasa hivi nakula mboga ya majani na nyanya chungu tu. Nyanya chungu na mboga majani. Sasa nimenawili kidogo, kasura kanang'aa, nakula hivyo nyanya chungu na mboga ya majani na ugali tena dona. Sasa sijui kama kuna mwanamke yuko radhi ale mboga ya majani na nyanya chungu mwezi mzima, mwezi unaenda tu anakula hivyo tu. Sasa sifikiri mimi naridhika, afu nasikia raha na najisikia raha kweli, na moyoni raha tu. Sasa nasema siwezi kuoa kwa sababu huyu mwanamke atakuja anibadilishie mtazamo wangu. Sasa leo tuanzie kwenye andiko la Wakorinto, Wakorinto wa kwanza 6. Wakorinto wa kwanza 6, tuanzie mstari wa 16. Anasema, au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili moja naye?
Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Ikimbieni zinaa, ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Hapa anazungumza kahaba, lakini mimi najua kwamba anamzungumza mwanamke. Mimi najua hapa amzungumzii kahaba. Paulo hapa anamzungumzia mwanamke. Mimi sitaki au sitamani au sitazamii niungwe niwe mwili mmoja na mwanamke. Mimi nataka niwe mwili mmoja na Bwana, niwe roho moja naye, nimlingane sana Bwana, nifanane naye sana. Sasa kwa nini nipate masumbufu ya namna hiyo? Paulo anasema ikimbieni zinaa. Ikimbieni zinaa. Ndio hiyo Paulo kwenye Wakorintho 7 anasema kwa sababu ya zinaa kila mtu nawe na mke wake. Hapa nyuma anasema ikimbieni zinaa. Hana maana ya zinaa kwamba kuzini kinyume na utaratibu au visivyo halali. Anasema anayefanya zinaa anafanya jambo dhambi juu ya mwili wake mwenyewe, kwamba ile dhambi itakusonga wewe kwenye mwili wako. Ukidanganya utamdanganya mwingine, taabu atapata yeye mwingine. Wewe utakuwa umejiridhikia kwamba nimedanganya, nimepona mahali fulani, lakini ukizini, sumbufu lile lile dhambi linakusonga wewe mwenyewe kwenye mwili wako, linakutesa wewe mwenyewe. Ikimbie hiyo. Sasa mimi sitaki au sitamani, sipendi niwe mwili moja na kiumbe mwingine. Nataka niwe mwili moja na Bwana, niwe roho moja naye, kwa sababu natakiwa nifanane naye, niwe na akili na ufahamu ambao kwa huo yani nitakuwa mwanadamu, niwe mtu. Hivi unasoma mtu anakwambia bwana yule Elisha, yale mambo unayoongea wewe mfalme na mke wako chumbani, yule mwanadamu Elisha huwa anamwambia mfalme wake mambo anaongea watu chumbani kwao wakiwa peke yao, afu kuna huyu kiumbe anamwambia mfalme wake kwamba wana plani na hii kwenye bonde fulani, usipite kule kwa sababu kuna plani 1 2 3. Watu wamepanga mipango hiyo, lakini kuna kiumbe yuko nyumbani kwake anajua adui ile anapanga mpango fulani. Mimi natamani niwe roho moja na Bwana. Hilo ni jambo ambalo linanipa kazi sana, linanipa shida sana kwamba kuna siku nitakuja kuoa. Ndio maana hilo wazo haliko kwenye ufahamu wangu kwamba nina mikakati, siku moja anajiwekeza, siku moja nitakuja nitoe mahali. Nitakuja nitoe mahali kwa ajili ya kuoa. Sina hilo wazo. Sawa. Ngoja nilisome hilo andiko ambalo nalifikiri au ambalo naliwaza. Wakorintho 7. Wakorintho 7, Wakorintho wa kwanza 7. Nianzie mstari huo wa 7. Anasema ila nianzie mstari wa 6, lakini nasema hayo kwa kutoa idhini yangu, si kwa amri, ila nipendalo ni kwamba watu wote wawe kama mimi nilivyo. Walakini kila mtu ana karama yake mwenyewe itokayo kwa Mungu, huyu hivi na huyu hivi. Lakini nawaambia wale wasiooa bado na wajane, ni heri wakae kama mimi nilivyo. Lakini ikiwa hawawezi kujizuia, na waoe, maana ni afadhali kuoa kuliko kuwaka tamaa. Ikiwa huwezi kujizuia, ni afadhali uoe kuliko kuwaka tamaa. Nilisema kwenye klipu iliyopita kwamba mimi nikitaka kuoa naweza, lakini kwa nini sitaki? Sababu nyingine ni kwamba nataka niwe mwili mmoja na Bwana, niwe roho moja naye, nimlingane sana Bwana. Lakini anasema ni afadhali kuoa kuliko kuwaka tamaa. Kama unatamani afadhali uoe. Kama unatamani afadhali uoe. Paulo aliwaandikia Wakorintho, ndio watu ambao wana zinaa ya ajabu. Wakorintho hiyo hiyo 5 mstari wa 5, kuanzia mstari wa Wakorintho sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza anasema, yakini habari imeenea ya kuwa kwenu kuna zinaa, na zinaa ya namna isiyokuwako hata kwa mataifa, yaani zinaa ambayo hata wapagani hawana, kwamba mtu awe na mke wa baba yake. Nanyi mnajivuna, yani mnajivuna wala hamkusikitika, ili kwamba aondolewe miongoni mwenu huyu aliyetenda jambo hilo. Hamkusikitika. Nyi kwenu ni sawa tu kwamba mtu ameoa mke wa babake, ni sawa tu, hamkusikitika.
Zinaa ajabu sana, hata wapagani hawana zinaa namna hiyo. Watu wa namna hii ndio Paulo anawaambia afadhali uoe kuliko wake tamaa. Hapa juu anasema lakini nipendalo, ni moyo wangu nalo litaka sana. Haya mengine sipendi, ningekuwa amri yangu nisingewaambia, lakini kwa sababu ya uozo uliokuwa katika yetu yenu, afadhali uoe kuliko kwa tamaa. Lakini nipendalo ambalo moyo wangu unatamani sana hilo liwe, ni heri yule asioa na asiyeolewa akae kama mimi nilivyo. Paulo hakuoa. Paulo hakuoa. Kwa sababu gani? Hiyo hiyo kuanzia mstari wa 25. Kwa nini usiolewe? Kwa nini usioe? Narudia tena, sijaeleweka hapa. Wakorinto hawa walikuwa na zinaa ya ajabu ambayo hata wapagani hawakuwa nayo. Mtu anaoa hata mke wa babake na anaishi naye, anajisikia raha tu, afu wanajivuna wa jamaa. Hawasikitiki kwamba huyu mtu atufanye aondolewe hapa katikati yetu. Watu wa namna hiyo ndio Paulo anawaambia afadhali muoe kuliko kuwaka tamaa. Nyie ngerengesi, nyie wapuuzi sana, nyie upumbavu mwingi nyie. Nyie mmeoza afadhali hivi, lakini nipendalo mimi ni afadhali ukae kama ulivyo. Kwa nini ukae kama ulivyo? Nianzie mbali kuanzia mstari wa 25 wa Korinto hiyo hiyo 7, wa kwanza 7 kuanzia mstari wa 25. Anasema, kwa habari ya wanawali sina amri ya Bwana, lakini natoa shauri langu mimi niliyejaliwa kwa rehema za Bwana kuwa mwaminifu. Niliyejaliwa kwa rehema mimi mwaminifu na washauri. Paulo ni mtu ambaye safi sana. Anasema, basi naona hili kuwa jema kwa ajili ya shida iliyopo, kwamba ni vema mtu akae kama alivyo. Kuna shida Paulo aliona miaka 2000 iliyopita. Paulo aliona shida. Kizazi hiki ovu, kizazi hiki cha ushoga, hamuoni shida? Oh Yesu. Anasema ni ile akae kama alivyo kwa sababu ya shida iliyoko. Je, umefungwa na mke? Usitake kufunguliwa. Umefunguliwa? Usitafute mke. Lakini kama ukioa huna hatia. Ukioa huna hatia, huna dhambi ukioa. Wala mwanamwali akiolewa hana dhambi. Lakini watu kama hao watakuwa na dhiki katika mwili, nami nataka kuwazuilia hilo. Mtakuwa na dhiki katika miili, nami nataka kuwazuilia hilo. Nikwambie jambo moja usilolijua. Utavozini na mke wako, ile zinaa ukimaliza unaweza ukajiona ovyo, lakini kesho ukishasahau utatamani tena. Alafu ukimwona binti mwingine tofauti na mke wako, labda kama mke wako mnene, umemwona binti mwembamba, unasema da, huyu ni kama nikifanya naye zinaa kutakuwa kuna ladha tofauti na kwa mke wangu aliye mnene. Ni kama lakini anyway, ngoja niachane naye. Wakati uko tamaa imepanda sana, licha kwamba una mke, utakuwa na dhiki katika mwili. Kuna jambo nataka ukalifanikishe. Nyumbani kuna mke, akakaila inabidi karudishe nyumbani tukanue hata mboga majani tule. Ulitaka ufanye jambo fulani kwa Bwana, familia nyumbani. Dhiki, utakuwa na dhiki, utakuwa na masumbufu ya dunia hii yatakuwa kikusumbua. Achana nayo, achana nayo. Mimi namuelewa sana Paulo, sijajua kwa nini wewe muelewi. Paulo anasema anataka kutuzuilia hiyo. Lakini ndugu, nasema hivi, muda ubakio sio mwingi. Basi tokea sasa wale walio na wake na wawe kama hawana, na wale walio kama, yani wewe, yani muda umebaki mchache, muda sio mwingi. Wewe ambaye ulioa uwe kama hujaoa vile, yani ishi kama vile hukuoa kabisa, yani kama hujawahi kuoa. Paulo ana akili. Paulo anayesema haya ndio huyo Paulo ambaye anachukua mzigo wa kuni anauweka kwenye moto, nyoka anatoka katika ule moto anauzonga zonga mkono wa Paulo, afu Paulo anamtukusia motoni yule nyoka. Alafu watu wanaangalia wanasema bila shaka mtu huyu atakuwa amefanya mauaji, na ile damu ya wale watu bado inalia, huyu mtu anatakiwa kufa. Walipomkazia sana macho akaona hakuna dhara lolote linalompata. Wakasema bila shaka huyu ni Mungu huyu. Huyu ndugu ni Mungu huyu. Hawana maana kwamba bila shaka ni Mungu, yani kwamba mkono wa Mungu umehusika. Yeye Paulo ni Mungu, amemlingana Bwana katika mwili na mwili na ufahamu na akili, anamlingana sana, anafanana sana na Mungu. Ndio Paulo anasema nilijaliwa mimi kuwa mwaminifu na wazuilia msipate masumbufu. Sisi tunatafuta nini? Tunatafuta nini? Ukioa utakuwa na masumbufu kwenye mwili wako.
Shughuli ya zinaa utakayokuwa unaifanya ile, hata kama upendi, mwisho wa siku itakuathiri. Unaifanya juu ya mwili wako mwenyewe. Utakutana na vibinti vidogo vidogo na mke wako niona ni mkubwa, eh? Maziwa yako huku chini, samani kwa hiyo neno, maziwa yako huku chini, unaona kabinti fulani tu maziwa tumesimama simama, unasema aka kazuri sana, nikikakumbatia aka maziwa atakuwa na choma choma, aka katakuwa safi kidogo aka. Utakuwa na dhiki kwenye mwili wako. Paulo anataka kutuzuilia hilo. Sasa sijajua nyinyi hamyaoni au hamyaelewi. Mimi sisemi hayo kuyashawishi au kuwekea vizuizi, lakini na mimi ni shauku yangu sana na kila siku kwenye maombi yangu huwa nakaza sana katika hilo kwamba Mungu nisaidie. Na kitu ambacho nakuwa nakitafuta katika ibada ndicho kinachozidi kunifanya mimi nisiwe na ile wazo la kuoa. Lakini ni heri uoe kama unaona unaweza kupalamia hata kuku, ukawa Mkorinto, ukapalamia kuku, mbuzi, ukapalamia hata mke wa babako, afadhali uoe. Afadhali uoe kuliko kuwaka tamaa. Lakini Paulo alitutangulia na ni mtu ambaye nyaraka zake zimejaza hii Biblia ya Agano Jipya. Nyaraka zake zimejazwa humu. Ni mtu ambaye alitenda mazito sana, makubwa sana. Tungefaa sana kumfanana huyu bwana. Mungu atusaidie sana. Samahani kwa maneno niliyozungumza hapa nyuma, inawezekana ni magumu, lakini sifikiri kuyatoa. Nitaacha hivyo hivyo. Mstari wa 35 anasema, nasema hayo niwafaidie, si kwamba niwategee tanzi, bali kwa ajili ya vile vipendezavyo, tena mpate kumhudumia Bwana pasipo kuvutwa na mambo mengine. Lakini mtu awaye yote akiona ya kuwa hamtendei mwanamwali wake vipendezavyo, na ikiwa huyo amepita uzuri wa ujana wake, na ikiwapo haja, basi afanye apendavyo, hatendi dhambi, na waruhusu waoane. Lakini yeye aliyesimama kwa uthabiti wa moyo wake hana sharti, lakini aweza kuyatawala mapenzi yake, tena amekusudia moyoni mwake kumlinda mwanamwali wake, atenda vema zaidi. Kwamba huyo anafanya vema zaidi ya yule anayemwozesha. Kwa nini Paulo anazungumza haya? Lazima tu tunafikiria. Ndio Paulo ambaye nyoka anashindwa kumdhuru kwenye mkono. Ndio Paulo ambaye anapigwa mapigo 40 kasoro moja. Kesho yuko mtaani anaendelea kunguruma. Katika mauti mara nyingi. Wewe mtu unaweza kufa mara nyingi, eh? Ndio huyo Paulo anapigwa, lakini anakaa lishukalo toka kwa Bwana lilovika mwili, kile kipatikanacho na mauti kinamezwa na uzima. Sikia haya. Hey, Mungu atusaidie sana. Paulo wa Korinto wa pili 5 anasema, wa pili 5 kuanzia mbele mstari wa kwanza anasema, kwa maana twajua kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni. Maana katika nyumba hii twaugua, tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni. Kao letu litokalo mbinguni, tunatamani kuvikwa hilo. Ikiwa tukisha kuvikwa hatutaonekana tuuchi. Kwa sababu sisi tulio katika maskani hii twaugua, tukilemewa, si kwamba twataka kuvuliwa, bali kuvikwa, ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Ndio huyo Paulo anapigwa mapigo 39 hafi. Anakaa litokalo juu. Mapigo yanayoweza kumuua yanamezwa na uzima. Nyoka anayeweza kumdhuru ana sumu ile inamezwa na uzima. Ndio huyu anasema aliyejaliwa kwa neema ya Bwana kuwa mwaminifu, anataka kutuzulia masumbufu ili tufikie hizi picha. Naomba niishie hapa, lakini kama umesikia, naamini utakuwa umesikia na Mungu atakusaidia. Jaribu kuwa na wazo tofauti. Utaweza kuishinda zinaa au wazo la tamaa ya zinaa au wazo la kuoa, utaweza kulishinda ukiwa na picha fulani au wazo mbadala ya hilo. Hivi hivi utaona kwamba Biblia na ibada na wokovu au na ulimwengu ni jehanamu sana. Afadhali ulimwengu wenyewe ni jehanamu, lakini kwa wewe ambaye umeokoka, unampenda Bwana, unatamani umfae sana kwa mengi, utaona ibada au utaona wokovu ni jehanamu sana au ni mahali pa mateso sana, ikiwa hautakuwa na wazo au na mtazamo sahihi juu ya maisha haya na ulimwengu huu.
Neema za Kristo Yesu ziwe pamoja nawe. Amen.